Naona kuna mtu anaibiwa vitu mahali, lakini baada ya kuibiwa vitu mahali, yule aliyeibiwa anaanza kuwa na wasiwasi kama wewe umehusika kwenye njama ya yeye kuibiwa.
Ndio.
Umepata hizo taarifa?
Ndio, maana ofisi ni ya kwangu.
Ofisi ni ya kwako, wewe ndio uliibiwa.
Ndio. Yaani ofisi ni yangu, ila si wote ni wafundi.
Ehe.
Kwa hiyo kilichoibia ni viatu vyake, lakini mimi kwangu havikuibiwa.
Oh, mnafanya kazi mahali pamoja.
Ndio.
Mtu kaibiwa ofisini kwako, vya kwake vikaibiwa, vyako havijaibiwa, na ndio anakuambia wewe ndio umeiba.
Ndio. Ndio. Ndio, juzi nilifika pale akaniambia hivi. Hakuniambia kwamba ni yeye, ila anadai kwamba watu wengi wanamwambia kwamba mimi ndo nimeiba na nilimtangaza mtaa mzima kwamba nitamkomesha.
Kwamba atakukomesha.
So mimi ndio nitamkomesha yeye kwamba sio kuniibia. Ndio.
Wewe ulishawahi kutangaza hivyo?
Wala hata si kitu ambacho sikuwahi kuongea na mtu yoyote kitu kama hicho. Ndio.
Naona unakanyaga chini, unashika nguo. Inamaanisha nini?
Huwa nashona.
Wewe ni unashona.
Ndio.
Oh. Sasa Mungu amekuleta hapa. Kwanza anataka afute aibu maishani mwako.
Amen.
Unanielewa?
Ndio.
Wewe ni mtu umezaliwa una nyota kubwa sana ya utajiri, lakini nyota yako ilibakia baa.
Amina.
Kuna mahali niko naona ulikuwa unampatia mtu bia, unampatia mtu soda, unampatia hiki, unampatia hiki, anakupa hela.
Ndio.
Uliwahi fanya kazi ya kuuza baa?
Ndio, muda mrefu.
Eh?
Ndio.
Muda mrefu.
Ndio.
Nyota uliacha hapo. Hapo baa ulipokuwa unafanya biashara, unauza vitu. Ndio nyota yako uliacha hapo. Mara ngapi unaota ndoto huko hapo? Kwenye hilo eneo.
Nimeshawahi kuota kama mara mbili.
Ulikuwa unajua ulienda hapo kufanya nini kwenye ndoto? Nyota uliacha hapo. Na Mungu ameniambia nikomboe nyota yako.
Hapana.
Sikutumi kwenda kugombana, ukienda kugombana shauri yako. Utajua mwenyewe. Lakini nyota iko baa. Aliyeshikilia ni nani mimi sijui, ila nataka nitoe nyota baa. Ili ujue nyota uliacha baa. Wewe unasema unashona.
Ndio.
Kwenye akaunti yako kuna shilingi ngapi?
Sina kiasi chochote cha pesa.
Si unaona sasa? Na hizi sikukuu watu wametoka hapa wameshona nguo. Wewe una hela.
Na huwa nashona suti na ni kuanzia 300,000.
Alafu kwenye akaunti hakuna 100.
Ndio.
Sasa unaona nyota imeenda. Nataka nikomboe nyota yako. Ni mwanamke mrembo, mweupe, mzuri, lakini huwezi kukaa na mwanaume yeyote kwa amani.
Ndio.
Mume wako yuko wapi?
Nilizaga naye tuna hata na muda mrefu sijaonana naye.
Si unaona sasa? Ndio maana leo kila aliyekunyang'anya kitu chako lazima aachie. Nasema kila aliyekuibia chochote lazima aachie. Yeyote aliyechukua nyota yako ataiachia leo. Unanielewa vizuri? Sasa mama, nikwambie, Mungu ameniambia, amekuleta hapa, anataka kukomboa nyota yako. Wewe ni mwanamke ambaye utainuliwa sana kiuchumi kwenye familia.
Amen.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Huyu aliyewaibia hivyo vitu, ninamkamata mateka mahali alipo.
Amen.
Lazima mtamjua.
Amen.
Umenisikia?
Ndio.
Mtamjua. Na maana alikuwa anaandaa kikundi ili waje waibe vitu vingine. Sasa hataweza kuiba tena kitu chochote. Nisikilize mama. Utafuata maagizo yangu nikikwambia ufanye.
Ndio. Ndio, nitafuata.
Jambo la kwanza, nataka nichukulie udongo wa hapo nje kwenye unapofanyia biashara. Sawa?
Ndio.
Uchukue udongo pale na chumvi pakiti moja, nenda dukani nunua chumvi pakiti moja. Sawa?
Sawa.
Uniletee kesho.
Sawa.
Lini?
Kesho.
Kesho. Kesho asubuhi saa 3 umefika hapa.
Sawa.
Vuruga kama una ratiba ya kushona suti utashona ukirudi. Sawa?
Ndio. Kwanza tangu cherehani zile zimeingia nakuwa mvivu sana kwenda kazini.
Ndio maana nakwambia uende kalete nini? Udongo. Sawa?
Sawa.
Wewe unaona kwenye kuibiwa na kushona kuna uhusiano na udongo?
Hapana. Hapana.
Sasa mimi nakuagiza udongo, niko naelewa kwa nini nakuagiza udongo. Sawa?
Ndio.
Maana wameshakata miguu, marufuku kufanya kazi. Na hiyo kazi unaweza fanya pale ukakopa mikopo na utakuja kuchangaa. Unaishia kukopaga na kulipa, kukopa na kulipa na hutafanya chochote.
Nataka ulete udongo pale na chumvi. Maanake wachawi wameharibu ladha ya maisha. Nataka nikurudishie ladha ya maisha na wewe uanze kuenjoy maisha.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Letea udongo pale. Sawa?
Sawa.
Ninaona kwenye paji lako la uso kunaandikwa, sisomi vizuri, kama moshi, mushi, moshi, mushi. Sielewi ni nini?
Baba yangu ni ukoo wa Mushi.
Mushi.
Ndio.
Baba yako alikuwa Mushi.
Ndio.
Oh, kwa hiyo ni Mushi.
Ndio.
Asa. Uliniambia uko wapo?
Hapana.
Mungu ameniambia wewe utakuwa ni nyota ya familia.
Amen.
Wewe ni nini? Ni nyota ya familia. Na kuanzia leo utaanza kuinuliwa.
Amen.
Umenisikia?
Ndio.
Dozi yako wewe kuanzia kesho. Niletee udongo hapo unapoishi, nunua chumvi, udongo wa pale kwenye ofisi hapo nje. Sawa, hata kama kuna sakafiwa wewe fagia tu hiyo vumbi kidogo zoa leta.
Sawa.
Umenisikia?
Ndio.
Wewe